Waswahili wanasema umoja ni nguvu, kutengana ni udhaifu. Mimi nawauliza jameni, kwa nyenyekevu, mkubali tuungane. Mnataka tuungane ama tutengane? Mnasema tuungane ama tutengane? Tuungane ndio tukabiliane na changamoto za Kenya, tuzalishe chakula zaidi, tuondoe njaa, tuzalishe uchumi zaidi, tupange ajira ya vijana, tupangane zaidi, tuhakikishe kwamba tuko na export ya kutosha. Wangapi wanasema tuungane jameni? Wanasema tuungane, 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 tuungane. Salala. Mimi nauliza nyinyi, juzi simuliona juzi tumekubaliana na Mheshimiwa Raila Odinga tukasema tuunganishe Kenya, tuache ubaguzi, tuache chuki, tuache ukabila. Kenya ni nchi moja, sisi wote ni watu wa taifa moja with a common destiny. Nairobi mnasema ndio ama mnasemaje? Mnasema tuungane? Hebu nione wale wanasema tunaungana pamoja tukitembea namna hiyo. Basi mimi nawahakikishia katika muungano huo hakuna mtu atawachwa nyuma, hakuna jamii itawachwa nyuma, hakuna sehemu ya Kenya itawachwa nyuma, hakuna dini itawachwa nyuma. Tutatembea pamoja sambamba, kwa sababu tukiungana Kenya itapiga hatua ya kwenda mbele kwa kasi. Ile kitu mimi nataka niwahakikishie Wakenya wote ni kwamba hakutakuwa na ubaguzi tena. Kama ni kitambulisho, kila mtu atapatiwa kitambulisho kulingana na uraia wake kama Wakenya. Hakutakuwa na viwango viwili, ati kuna Wakenya kiwango kimoja alafu kuna Wakenya kiwango kingine. Sisi wote ni sawa mbele ya katiba na mbele ya sheria, na kila mtu nitahakikisha wamepata vitambulisho bila ya kubaguliwa na bila ya kuhangaishwa. Tumekubaliana jameni? Basi Eastleigh, Kamukunji, asanteni sana. Mimi nawapenda sana, na mimi nataka niwahakikishie Kenya tutaweka umoja, tutaondoa ubaguzi na Kenya itasimama pamoja. Asanteni sana. God bless you, the great people of Eastleigh, na wale mko katika mwaka mtukufu wa Ramadhani, na watakia heri na baraka, na mtuombee kama taifa la Kenya. Deputy President wa Republic of Kenya awasalimie.
Eastleigh oye! Eastleigh oye! Mheshimiwa Rais, yangu ni machache. Kwanza ni kushukuru Rais amekuja hapa leo ili kuhakikisha sehemu hii yetu ya Eastleigh na Nairobi kwa jumla inapata maendeleo kama sehemu zingine za Kenya. Jambo la pili, Rais amesema ya kwamba leo hii tunaanzisha mradi wa kusafisha mji wa Nairobi, kuhakikisha ya kwamba ile maji taka ya mto Nairobi inageuzwa na kuwa safi, na vile vile maji isiingie kwa manyumba ya watu. Jambo la mwisho, Rais ametuambia ya kwamba ili nchi yetu ipate maendeleo lazima tuunganishe jamii zote za Kenya. Mnaunga mkono muungano wa Kenya? Rais ameshikana na viongozi wote kuhakikisha makabila yote na dini zote zimekuwa pamoja.
Aya, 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 aya. Tusalimiane kwa hewa Eastleigh. Eastleigh. Leo ni leo. Msema kesho, msema kesho. Mumeona rais wetu ako hapa leo. Wangapi wamefurahi kuona Rais William Ruto hapa Eastleigh? Your Excellency, vile chairman wa Eastleigh Business Community amesema, ambaye ni rafiki yangu, tunafanya kazi pamoja hapa. Watu ni biashara tu, si ndio hiyo?
Your Excellency, Rais wetu, kuna ujumbe wamekuwekea hapo, wanasema thank you for the proclamation and making sure that all Kenyans have equal rights under your leadership. Watu wengi kwa muda mrefu wamebaguliwa, wamebaguliwa kupata vitambulisho, wamebaguliwa kupata kazi. Wewe umesema kila Mkenya apate haki yake kama Mkenya. Sio ni sawa? Eastleigh oye! Eastleigh oye! Hakuna Kenya A na Kenya B. Kila Mkenya akona haki ya kupata kitambulisho yake, si ndio hiyo? Ya pili, juzi mliona Baba Raila Amolo Odinga na rais wetu William Samoei Ruto wameshikana. Hiyo ni sawa ama si sawa? Ni sawa ama si sawa? Wangapi wanaunga mkono muungano ya Kenya yote? Asante sana.
Mheshimiwa Rais, tafadhali. Mheshimiwa Rais mpendwa, tunakaribisha wewe kwa furaha kuu hapa Eastleigh. Hapa Eastleigh sisi tuko kabila moja peke yake. Kabila hiyo inaitwa Jenga Uchumi. Sisi ni kabila moja kutoka mama mboga mpaka developers wa juu. Yote bodaboda tuko kabila moja na tunaunga wewe mkono na tuko pamoja na tunabariki wewe. Asante sana.
Leo tunaenda kuanzisha mradi pale ya karibu shilingi bilioni 50 kujenga sewage system kilomita 60 ya hapa Nairobi, kilomita 60. Ile maji taka ambayo imekuwa ikiwasumbua, ile sewage ambayo ilikuwa inaenda kwa manyumba yenu, inaenda kwa biashara zenu, inaharibu barabara zetu, hiyo sewage sasa tutaipangia, tutahakikisha ya kwamba dunia hiyo inakaa sawa sawa, na tutaajiri vijana 30,000. Vijana wa hapa Kamukunji, mko tayari? Mko tayari ama mko tayari, my friends? Vijana hoye! Vijana hoye! Mbona sisikii sauti ya hapa Kamukunji? Mko tayari? Basi tunapanga hiyo maneno na nyinyi mtakuwa mstari wa mbele. Mimi nimekuja kwa shule yenu. Hii shule yenu ya Zawadi. Sawa sawa. Hii shule yenu ya Zawadi naambiwa ya kwamba kuna wanafunzi wengi. Ni kweli ama si kweli? Si ni kweli? Sasa kwa sababu mimi nataka watoto wa hapa wengi wakuje hapa shuleni. Sawa sawa. Mimi kuanzia kesho mimi natumana milioni 5 ya hii shule hapa, tuanze kujenga upya shule ya Zawadi. Na wewe Nixo, wewe Nixo ndio utanisaidia kufanya hiyo kazi, si ndio? Huyu Nixo huyu. Sasa Nixo, wewe anza kutafuta. Sikizeni, sikizeni. Huyu Nixon atafute contractor kuanzia kesho, si ndio? Wapange mambo hii ya shule so that by Monday next week contractor atakuwa hapa, apange kujenga hii shule, tuongeze madarasa mengine 10 ya hii shule, ndio watoto wa hapa waweze kupata mahali pazuri pa kusoma. Tumekubaliana? Tumekubaliana ya kwamba vijana pia wa National Youth Service watanunua malori 50 ya kusaidia kuendesha hii kazi, na vijana wa NYS wataungana na vijana wa Nairobi, vijana wa Climate Works, tuhakikishe ya kwamba tunasafisha mji wetu, tunapanua Nairobi River, tunaondoa ile takataka iko hapa, tunaondoa mambo ya sewage. Nairobi iwe ni nchi ama ni mji wa heshima, na Nairobi iwe ni Mji safi. Tumekubaliana Nairobi? Tumekubaliana? Sikizeni, hii kazi inaanza leo. Leo tarehe 10 mwezi wa 3 2025. Na sikizeni tena, mimi nitarudi hapa tarehe 15 Januari 2027 kuja kufungua wakati itakuwa imekamilika rasmi.
Wakati nimekuwa waziri wa usalama, wewe uliniagiza nikuje hapa ili tutengeneze mahali watu walikuwa karibu na mto. Siku ya leo ninafurahi kwa sababu mambo ya Nairobi River, watu wametoka kando ya mto, na sasa ile kazi imebaki ni ya kusafisha mto, kujenga majumba, kupatiana ajira na kuhakikisha mji wetu umekuwa safi, umekuwa salama na imekuwa mahali pazuri. Mradi huu unapea vijana wetu kazi, na hii mradi ndio itaboresha Nairobi ikae kama miji mingine.
Na hii mradi ni mradi ambayo itapatia vijana wa Nairobi, vijana 40,000 watafanya kazi katika hii program ya Climate Works na mambo ya Nairobi River Commission. Nairobi hoye! Vijana wa Nairobi muko tayari ama muko tayari? Nairobi muko tayari? Mimi najua kwanza tuko na vijana 22,000 tayari, lakini mimi natangaza hapa leo ya kwamba tutaongeza vijana wengine 18,000 waungane katika mradi huu wa Climate Works, ndio watusaidie katika hii mradi ambayo ni mradi mkubwa sana katika mji wetu wa Nairobi, mradi ambayo itasafisha mji wa Nairobi, itaondoa solid waste, itaondoa sewage ambayo inaharibu manyumba yetu, inaharibu miji yetu, inaharibu masoko yetu, inaharibu barabara zetu. Hii mradi itatupatia nafasi ya kupanua Nairobi River, ya kudeepen Nairobi River na kujenga sewer line kilomita 60 ya maji ya takataka ambayo itasafisha hii Nairobi. Nairobi iwe ni mji safi, Nairobi iwe ni nchi ama ni mji ambayo unaheshimika, kwa sababu Nairobi ndio capital city ya Kenya, na vile vile Nairobi ni capital city ya mazingira, ya UNEP, ya United Nations, ya Habitat katika mji wetu wa Nairobi, nchi yetu ya Kenya. Hawa vijana wa Climate Works, Ati wanataka waongezewe kitu? Ati wanataka waongezewe kitu? Basi nimesikia hiyo maneno, nitapanga sawa sawa, lakini nyinyi mtapanga kazi vizuri. Asanteni sana na Walombotov, Mungu awabariki, tutaonana tena.
Sheria za Kenya Urban Areas and Cities Act Section 6 inasema kwamba capital city ya Kenya ambayo ni Nairobi lazima iwe na kushirikiana na national government. Hii mradi italeta kazi kwa vijana wetu, itasafisha mji wetu na pia manyumba tutapata Nairobi hii. Jambo la pili, vijana wa Climate Works mpo? Mpo? Wacha niwaambie, sikizeni. Sikizeni siri. Wacha niwachanue. Si niwachanue? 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 Si mmefanya vidole hivyo? Ni chapao mnataka? Inaulizwa vizuri, mimi nitawatetea. Sawa sawa. Lakini ile kitu nawaomba na Bwana PS Hinga, mimi nakuomba, tumefika msimu wa mvua na mvua inaanza leo ikienda mbele. Tunaomba tusaidiane na hao vijana pamoja na Green Army kufungua drainage zetu zote Nairobi.
Vijana wetu wa Green Army ni 3,500 pamoja na baadhi ya hawa, ili tusikuwe na mafuriko kwa mji wa Nairobi. Si ni sawa? Hiyo kazi mnaweza?